يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, leo insha Allah tutaangazia sehemu ya mwisho ya sira ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Kuna mengi ya kuangazia, lakini tutakuwa ni wenye kuangazia matukio muhimu yaliyojiri katika khilafa yake. Katika mambo ambayo ni muhimu tuyagusie ni kwamba Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tulieleza ya kuwa yeye ndo wa kwanza aliitwa laqab Amir al-Mu'minin. Sababu ni kuwa yule ambaye anakuwa ni kiongozi lazima kuwe na title, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam title yake ilikuwa ni Rasulullah au Nabiyullah. Alipokuja baada yake Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr akaitwa Khalifati Rasulillah, aliyekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyekuja kwa kiongozi baada ya Abi Bakr as-Siddiq ni Umar bin Khattab, wakawa wanajua yeye ni khalifatu khalifati Rasulillah, na kwa sababu ya jina kukaririwa au kuwa ndefu wakaamua waipunguze kuliko kusema khalifatu khalifati Rasulillah, akaitwa Amirul Mu'minin. Kwa hivyo title yake, mtu wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah. Hasa Amirul Mu'minin alipokuwa khalifa, kuna mambo muhimu yaliyotokezea yaliyojiri katika khilafa yake. Katika mambo muhimu ambayo yalijiri katika khilafa yake ni kuwa Baitul Maqdis na Sham kwa mara ya kwanza iliingia katika mikono ya Waislamu katika khilafa yake. Na kabla hajapokea, na ikabidi Baitul Maqdis ambaye leo Mayahudi wanapiga ndugu zetu Gaza, ilibidi aende akapokea ufunguo. Ilibidi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, walipoona wale waliokuwa katika sehemu hiyo ya kwamba wameshindwa nguvu, wakaambia Waislamu, hatuwezi kuwapatia nyinyi ufunguo, kamwiteni kiongozi wenu. Ikabidi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wardah, Amir al-Mu'minin, atoke Madina aende Sham, aende Bait al-Maqdis, apewe yeye ufunguo, ambaye wewe umekuja kuteka mji huu, chukua wewe ufunguo. Kwa hivyo, na katika miongoni mwa Waislamu wa kwanza walioswali Baitul Maqdis ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Na kabla Waislamu hawajaiteka Baitul Maqdis, kuna matukio muhimu yalitokezea. Katika mambo ambayo yalitokezea, vita baina Roma au Rum na Waislamu ilitokezea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza, kwa sababu walikuwa ni wenye kutaka kuvamia Waislamu. Kisha baada hapo ikakuja mara ya pili katika Ghazwati Tabuk. Na Ghazwati Tabuk Ar-Rasul ndo alikuwa akiongoza jeshi hilo, lakini vita haikutokezea. Kisha mara ya tatu wakatumwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, wakawashinda Roma. Ikaendelea ikawa ni vita moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka ikatokezea moja katika vita inayojulikana kwa jina Al-Yarmouk, vita vya Yarmouk. Na Yarmouk ni mto ambayo ilikuwa katika Urdun hivi sasa, iko Jordan. Na vita hivyo ilikuwa baina ya Waislamu, idadi yao ni 46,000 wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda, na dhidi ya Roma walikuwa na wanajeshi 200,000. Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru Waislamu, na baada ya vita hivyo Roma wakashindwa, ndio ikafungua mlango Waislamu kuweza kuichukua Beit al-Maqdis. Sasa haikuchukua muda, Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu alipokufa Abi Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab akamtoa asiwe kiongozi wa jeshi hilo, akamfanya Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu arda ndio awe ndio kiongozi wa kundi hilo. Na wengine wakasema Kwamba kuna shida baina ya Umar bin Khattab na Khalid bin Walid. Kwa nini? Kwa sababu alimtoa na alikuwa yamtoa toka mwanzo. Sasa ulama wanasema sababu mbili. Sababu ya kwanza, Umar bin Khattab radhiallahu anhu yeye mwenyewe aliamua kumtoa Khalid bin Walid kwa sababu aliona Waislamu kana kwamba wanamtegemea Khalid. Wakienda katika mapambano, wakienda katika vita, ikiwa Khalid ameongoza wanashinda. Hasa ile kila kupata ushindi chini ya uongozi wa Khalid ikapelekea baadhi ya Waislamu kuhisi ya kwamba ikiwa jeshi inaongozwa na Khalid, hiyo tumeshinda. Hasa Khalid, Umar bin Khattab radhiallahu anhu hakupendelea hivi, ambia nyinyi nusra yenu ni kutoka Allah. Akamtoa ili watu wasiwe na itikadi ya kwamba mwenye kuongoza jeshi ni nani na mwenye kusababisha ushindi ni nani? Ni Khalid. Ushindi haitoki katika mikono ya Khalid ibn Walid, yatoka katika mikono ya nani? Allah jalla jalalu. Sababu ya pili ni maumbile ya kitabia. Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipokuwa kiongozi khalifa, ye ni mtu ambaye ni mlaini. Alitaka commander in chief, mkubwa wa jeshi, atakana ni mtu strong. Lakini huku Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ni mtu mkali, na huku akipata mtu mkali, dawa ya moto na moto inakuwa ni shida. Kwa hivyo wakaamuaje? Wakasema wacha ingia Abu Ubaida. Na Abu Ubaida ni mbaridi katika tabia, ni kama mume na mke wanapoana, mume akiwa mkali, mke akiwa mkali, nyumba hiyo inawaka moto. Sasa kitabia pia hawangepelekana. Khalid ni mtu ambaye ngangari. Alhasil, hizo ndo sababu mbili nataja kwa haraka kwa nini Khalid bin Walid radhiyallahu anhu baada ya kushinda vita vya Yarmouk ikawa ndo the last straw kwa kiongozi waliokuwa katika Roma walipowashinda. Walipowashinda wakawa sasa wamefika Baitul Maqdis. Baitul Maqdis wako katika ngome. Ngome ni fortress. Sasa zamani watu walikuwa hawana ndege ya kuruka juu. Zamani watu ili wasipate kuingiliwa katika mji wao, mji mzima inajengwa ukuta mkubwa, hakuna weza kuingia mji huo. Na ukuta unakuwa ni mita kadhaa, mita 10, mita 20. Na wakati huo hakuna ndege. Sasa alafu ukuta huo ikiwa urefu wake ni kama mita 10 ama mita 20, upana wake pia inakuwa ni kama mita 2. Sasa mtu hawezi kufanya nini? Kuitoboa. Sasa watu walikuwa wakijilinda namna hivyo zamani. Na ukitaka kujua mfano nzuri wa ngome, hapa Kenya pia tuna ngome, we have a fortress. Kwa wale ambao wameenda Mombasa wameona Fort Jesus vile ilivyo, ukuta ilivyokuwa pana na ukuta ilivyokuwa vipi, ilivyokuwa refu. Kwa hivyo zamani watu walikuwa wakijenga miji yao na wakijilinda namna hiyo, na anayekuwa ndani fi hisnil hasin, amehifadhika na adui hawezi kufanya nini? Kuingia. Sasa maadui walikuwa wakifanya vipi? Wakitaka kuwavamia walikuwa wakiwazunguka, hata kama ni mwezi mmoja, miezi miwili, hata kama kule ndani wako na chakula na nini, itafika siku chakula itaisha, sio? Itabidi wafanye nini? Watoke nje. Sasa Waislamu waliwazunguka, akaambia wacha turuhusu tuingie Baitul Maqdis, wakakataa. Wakawazunguka miezi minne, 4 months. 4 months. Miezi hayo minne, siku moja akaja Abu Ubaida akitaka kujua hali vile ilivyo. Alipofika Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, watu wakafurahi, wakapiga takbira. Wale waliokuwa ndani ya ngome, waliokuwa ndani ya hiyo fortress, wakaanza kuwa na wasiwasi, wakasema mbona twasikia sauti? Je, ni kiongozi wao amekuja? Yule mkubwa wao wa kanisa akawaambia, jueni ya kwamba ikiwa kiongozi wao amekuja, basi mshashindwa. Miezi minne imepita na kiongozi wao amekuja, basi mshashinda. Tufanyeje? Msingie vita, mtauawa bure na bado mtashindwa. Kwa hivyo submit and you surrender. Wakakubali, lakini wao wakifika pale wamwona Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wakamuuliza Abu Ubaida ibn al-Jarrah, kwa nini wewe wataka kuchukua mji huu? Wakasema mji huu ni mji wa baraka, ni mji wa mitume, na sisi tunataka kuswali Baitul Maqdis, hatuna vita na mtu, hatuui mtu, tuingie. Katika hali kama hiyo, wakasema, wakaona kama watashindwa, wakamwambia mleteni kiongozi wenu. Ujumbe ikafikishwa mpaka Madina. Umar, ewe Umar, waitwa na wewe ndio utapewa ufunguo peke yako. Wamekataa kumsalimishia ufunguo mtu mwingine. Umar radhiallahu anhu akafunga safari mpaka akafika Baitul Maqdis. Sasa wale waliokuwa ni maadui walishangazwa na Umar radhiallahu anhu hali yake vile ilivyokuwa, wakitarajia Umar atakuja na jeshi nzima. Lakini Umar radhiallahu anhu alipofika pale, alikuwa yeye na mmoja katika kipandio na kipandio, na walikuwa wakibadilishana. Wakifika Baitul Maqdis, ulama wa tarikh wanasema ikafika zamu ya yule ambaye limesafiri na Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa ardhah. Ikawaje? Wakaingia, akifika pale ambia imefika zamu yako, panda. Ambia la, sipandi. Akamwambia hata kama ni zamu yangu sasa imefika, njoo panda. Akamwambia sipandi, lazima tufanye usawa. Akaanza kutembea. Sasa wakatoka watu kutoka nje ya mji kuja kumpokea Abu Ubaida, Khalid ibn al-Walid na wengineo. Walipokuja pale, Abu Ubaida radhiallahu anhu akasema, ya Amir al-Mu'minin, qad sana'ta al-yawma san'an 'aziman 'inda ahli al-ard, fahal laka an, kabla hata hajamaliza, ambia Amiru, leo umekuja umepata nusra, ndo waingia, si upande tukuweke vizuri. Hapo hapo Umar akamzuia, akamnyamazisha. Fadharaba Umar fi sadri, akampiga kwa kifua, wajaribu kusema nini? Katika hali kama hiyo akamwambia, ama law qalaha ghairaki Aba Ubaida, wewe kuniambia ati tujionyeshe tuko vizuri ndio uongozi, angeniambia mtu mwingine sawa, lakini wewe katika ashara almubashirina biljanna, hujui Mwenyezi Mungu ametupatia izza vipi? Qala laqad kunna qauman adhilla fa'azzana Allahu bilislam wa kunna dhi'afan faqawana Allahu bilislam. Na katika baadhi ya riwaya yasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, ambia sisi utukufu wetu na sisi kupata nguvu na nusra haitokamani na mali wala haitokamani na mandhar, yatokamana na mtu kushikamana na dini ya Allah. Akamwambia Abu Ubaida, we leo waniambia kinyume na vile tulivyokuwa. Awalau qala ghairak, afadhali mtu mwingine angeniambia, lakini wewe waniambia hivi. Umesahau tulikuwa katika hali gani? Umesahau tumetoka wapi? Umesahau namna tulivyokuwa tukidharauliwa sisi Waarabu, hakuna mtu ambaye anayekuja kusimama na sisi, bali tukionekana hatuna mbele wala nyuma. Allah akatupatia Uislamu, akatupatia daraja na cheo, akatutukuza. Na tukijaribu kutafuta utukufu wetu kupitia njia nyingine kando na ya Uislamu, hatutapata, tutakuwa dhalilifu. Hapa tutapata faida kubwa sana. Faida kubwa tunayopata ni kwamba sisi Waislamu hatuwezi kujifananisha na tusiokuwa Waislamu. Ikiwa formula fulani imekuwa sababu ya baadhi ya wasiokuwa Waislamu mambo yao yafanikiwe yawe sawa hapa duniani, haimaanishi na sisi tukipata hiyo formula tutafanikiwa. Wacha nikupe mfano wa karibu kabla hatujafika mfano wa mbele. Mfano wa karibu ni kwamba wafanyabiashara wasiokuwa Waislamu matajiri wanafanya riba, wakichukua riba na kopo na biashara yao hunawiri, sio? Lakini subutu wewe Muislamu uchukue. Wewe ukijaribu kuchukua riba, utaangamia. Lazima tufahamu hili. Whatever works for them will never work for us. Narudia tena, yale ambayo wanayotumia kufanikiwa, sisi tukifuata hatutafanikiwa, kwa sababu sisi njia ya mafanikio ni tofauti na njia yao. Na tukisema tutataka njia tofauti na njia ya Mtume Muhammad, wallahi hatufanikiwi. Mfano mdogo nawapatia, mdogo tu ya biashara. Asiyekuwa Mwislamu akiingia riba mambo yake mazuri, lakini subutu wewe Mwislamu uingie katika riba, wallahi hautafanikiwa. Wengine waona, wengine wamefanya. Narudia tena, ikiwa kuna njia wasiokuwa Waislamu wamefuata wakafanikiwa, haimaanishi wewe Muislamu ukifuata utafanikiwa. What works for them will never work for us. Na hili ni jambo Umar bin Khattab radhiallahu anhu alimfahamisha Abu Ubaida. Sisi tuko na njia yetu ndo tukafika hapa. Njia gani? Njia ya kushikamana na Uislamu. Ndo hapa Allah akatufikisha. Na tukijaribu njia nyingine wallahi tutafeli. Tujaribu njia yote nyingine tutafeli. Na hili ni jambo Muislamu akilifahamu itamfanya asitamani ya haramu. Watu wengi huuliza, tutapata vipi nguvu kama Waislamu? Tutapata vipi nusra kama Waislamu? Nusra na nguvu na utukufu na cheo na utawala haipatikani ila kwa kurudia Uislamu. Tujaribu njia yote nyingine, tupate mascientist, tujue kutengeneza nuclear bomb, hizo ni mambo ya ziada, lakini ya msingi, the foundation ni al-Islam. Kisha akaongeza maneno akasema, akamwambia Abu Ubaida, ukitafuta njia nyingine kando na njia hii utafeli. Na angalia wale ambao waliokuwa katika uongozi wanafikiria kwamba utukufu na nguvu hutokana na njia nyingine kando na Uislamu, na ujinga wao wakaanza kupiga vita Uislamu. Na walipoanza kupiga vita Uislamu na wao ndo Waislamu, basi itakuwa sababu ya wao kuanguka na kudidimia. Naomba Allah tufahamishe hili. Namuomba Allah tufahamishe hili, kwa sababu tukilifahamu hili na tukakubali na tukatekeleza, basi mabadiliko yatapatikana. Lakini kama hii nukta muhimu hatujafahamu, pindi Umar yuingia katika Baitul Maqdis, basi ujue ya kwamba maneno yake tusipofahamu, akamwambia Abu Ubaida, hujui tumefika vipi hapa. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Allah ametupa nguvu na utukufu, si kwa mali wala kwa idadi wala kwa ujanja, mwanzo kabisa kwa sababu ya kushikamana na kamba ya Allah na kwa sababu ya kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hili tumelikubali, hili tumelikubali, basi tuyatekeleze. Tayib, katika hali kama hiyo, yule kiongozi wa Roma akaambia yule mkubwa wa kanisa, akasema, alipoona idadi na vile walivyo na Umar vile alivyo, Akaambiwa huu ndo kiongozi wao, hivi alivyo hata haogopi na wameweza kututawala. Akawaambia musiwe ni wenye kupigana. Kwa nini? Asema inna ahadan fi dunya la yastati'u alwuqufu fi wajhi haula'i alqaum fasallimu lahum tanju. Yule mkubwa wa kanisa akamwambia, ndo hao tutaka kupigana nao? Hawa si nguvu wala idadi, hawa wako na nguvu ya Allah nyuma yao. Tufanyeje? Amba patiana wapi? Wapeni ufunguo. Yule mkubwa wa kanisa akamkabidhi Umar bin Khattab ufunguo na akamwambia karibu. Umar radhiallahu anhu akaingia, akamwambia hapa ni kanisa, kwa nini usiswali hapa? Akamwambia Umar bin Khattab, huyu mkubwa wa kanisa akasema, sehemu hii nikiswali atakuja Mslamu baadaye atasema hapa Umar bin Khattab aliswali, kisha atakuja ibomoe hii kanisa ajenge msikiti, na mimi sitaki kubomoa kanisa zenu, nionesheni Baitul Maqdis iko wapi. Akaenda akaniambia, akasema nionesheni mlango sifa fulani. Kwa nini watafuta hiyo mlango wenye hiyo sifa? Kwa sababu ndo hiyo mlango alioingia Rasul sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj. Akaingia akaswali, Waislamu wakaswali na nusra ikapatikana. Kuna mengi tunayogusia, lakini hii ni moja. Katika khilafa yake pia, kwa haraka, kando na Sham kuingia katika mikono ya Uislamu, kadhalika Al-Iraq katika zama zake, katika vita vya Al-Qadisiyah, wakati hauruhusu, lakini pia iliingia wakati wake katika dola ya Kiislamu. Sehemu ya tatu ambayo ni lazima pia nigusie, na nafikiri kuna visa mbili muhimu nitagusia nayo, ni kwamba Masr na dini kuingia Afrika kupitia Masr katika khilafa yake ikaenda mpaka katika jangwa au sehemu baadhi ya nchi ya Libya ilikuwa chini ya uongozi wa Umar bin Khattab. Na naomba muniruhusu nigusie matukio mawili muhimu yaliyotokezea Masr. Al-Imam Ibn Kathir ataja katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, asema Amr ibn al-As radhiyallahu anhu aliyekuwa kiongozi akiongoza jeshi, Masri kaingia katika mikono ya Waislamu na dini ikaanza kuingia Afrika, yeye ndo akafanya governor. Lakini alipofika pale akaona ya kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo si nzuri wenyeji wa Masri waliokuwa nao, na walikuwa wakifanya dhulma. Dhulma gani? Ili maji ya mto ya Nile, River Nile ipatikane, walikuwa wakitoa sacrifice, wakitoa tuseme kwa lugha ya Kiswahili tutasemaje? Sadaka, mafidia, waliyadhu billah, kafara. Ahsant, lugha ya Kiswahili ya sawa ni kafara. Walikuwa wakitoa kafara, na hii ni katika ushirikina. Sasa kuja sema Al-Imam Ibn Kathir, lamma iftutihat Masr ata ahlaha Amr ibn al-As hina dakhala bu'unati min ashhur al-ajm faqalu ayuha al-amir linilina hadhihi as-sana la yajri illa biha. Ilipofika uongozi na Umar ibn Khattab, Amr ibn As akawa governor, wenyeji wa Masra wakaja wakamkujia governor akasema, hii mto wa Nile ili maji ipatikane, kuna mambo twafanya, mambo yetu ya kinyumbani. Qalu wama dhak, ambaye mwafanyaje? Qala idha kanat 12 layla khalat min shahri, kuna mwezi fulani ikiwa imefika siku 12 kabla mwezi kuisha, mwezi huo maalum ikifika, lazima tutoe fidia au tutoe kafara. Kafara yenyewe ni nini? Qala amidna ila jariyatin bikr min abawayhi, tutafuta msichana mdogo ambaye ni bikra, ambaye yeye ndo mtoto wa kwanza nyumbani kwao. Fa ardhaina abawaiha, baba yake na mamake tunawaridhisha na kuwapa mali na kuwafurahisha.
Waja'alna 'alayha min huliyin wa thiyabin afdala ma yakun, kisha huyo binti twampamba na kumtengeneza na kumvisha mapambo yaliyokuwa mazuri sana. Baada hapo mwafanyaje? Asema thumma alqainaha fi hadha nil, twamtoa kafara msichana huyu kwa kumfunga funga na tumemvisha vizuri na amevaa dhahabu. Twafanyaje? Asema twamrusha katika Nil, azame, ni kafara tunatoa. Mkifanya hivyo, akamwambia mwakusudia nini? Asema hiyo ndo itakuwa sababu ya maji kupatikana mwaka mzima isikatike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amr akamwambia in hadha mimma la yakunu fil islam inna alislama yahdimu ma qabla. Aambia hii haiko katika Uislamu, dini yetu hatuna mambo haya ya kukafara na kuwa watu hatuna. Faaqamu buunatan, na Mwenyezi Mungu akaleta mtihani. Amr alipokataa kufanya hivyo, maji kasimama. Mtihani sio? Nyinyi mkiitakidi kwamba mambo fulani yanafanyika kwa njia hii na mukaamini, Mwenyezi Mungu atawacha hivyo hivyo. Nuwallihi ma tawalla. Maji iliposimama, watu wakaja kwa Amr, si tulikuambia sisi hayo ndo mila yetu na desturi yetu, hatuwezi kupata maji, maji yashapungua na waona hali vile ilivyo. Amr akaona maji ikipungua kweli, lakini yeye hakuwa na shaka na itikadi hii, akajua hii ni mtihani kutoka Allah. Akaenda akaandika ujumbe kumpelekea Umar bin Khattab, akamwambia Umar, haya ndio yanayojiri. Aliposema hivyo Umar radhiallahu anhu, basi Umar akaandika barua, akamwambia hii barua ikikufikia, nimepata habari yako, nataka uwakusanye watu na hii barua ya pili uwasomee mbele yao, kisha itumbukize ndani ya hiyo mto wa Nile, River Nile. Katika hali kama hiyo, akawakusanya watu, akawaleta pale, akawa ni mwenye kusema kuwasomea, hii ni barua Umar bin Khattab ameandika kuielekeza kwa River Nile. Akawasomea akawaambia, min Abdillah, kutoka mja wa Allah, amiri almu'minin, kiongozi wa waumini, wa Umar bin Khattab, imetoka kutoka Umar bin Khattab ila Nili ahli Masr, na ujumbe huu unatuma kwa mto wa Nili iliyokuwa katika watu wa Masri. Asemaje? Amma ba'd fa in kunta inma tajri min qibalik wa min amrik fala tajri fala hajata lana fik wa in kunta inma tajri bi amri llahi alwahid alqahhar wa huwa alladhi yujrika fanas'alu llaha ta'ala an yujrik. Akasema katika hiyo ujumbe, amma ba'd, akasema ikiwa we mto maji yako yanateremka kwa amri yako na kwa uwezo wako, hatukuhitaji usiteremke tena. Walakin ikiwa maji yanakuwa ni yenye kuteremka katika mto huo kwa amri ya Allah aliyekuwa mmoja, aliyekuwa na uwezo juu ya viumbe vote, basi sisi twamwomba Allah akujalie upate kuteremka. Aliposema hivi, faalqa albitaqa fi nil, akachukua ile barua akaitupa katika Nil mbele ya watu. Faasbahu yawma as-sabti waqad ajra Allahu an-Nil 16 dhira'an fi laylatin wahida, maji ikapanda katika mto wa Nil 16 dhiraa, almost 16 foot. 16 foot. Sisi tukizika mtu kaburini ni futi ngapi? Futi 6, ongeza 10, futi 16. Ayuha alahibba, haya ndo kisa hii pia Alimam Al-Lalakai ameitaja katika Sharh I'tiqad Ahli Sunna, kadhalika Ibn Asakir katika Tarikhi Dimishq. Haya ndo katika baadhi ya mambo husemekana. Kwa nini nasema husemekana? Kwa sababu baadhi ya ulama wamesema labda hii kisa haijakuwa, lakini haya ni mambo ambayo yaliyojiri katika zama za Amiri Mu'minin Umar bin Khattab kuhusiana na Masr. Naomba muniruhusu niongezee kisa nyingine kuhusiana na watu wa Masr. Katika matukio muhimu iliyotokezea kuhusiana na Masr, Anas ibn Malik asema, na hii kisa iko katika kitabu cha Kanzul Ummal, anna rajula min ahli al-Misr ata Umar bin Khattab, kuna mtu kutoka Masr alisafiri kutoka Masr mpaka kwa Umar bin Khattab. Amekuja kufanya nini? Amekuja kumshtaki kiongozi wa Masr ambaye ni nani tumesema? Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardhah. Faqala ya amir al-mu'minin aidhun bika min adh-dhulm, ewe amir al-mu'minin, nimekuja kwako naomba kinga na hifadhi kutokana na dhulma inayonipata. Qala udhtu ma'adha, naambia umekuja kwangu niambie dhulma gani? Qala sabaqta ibn Amr, akasema tumeshindana na mtoto wa Amr ibn As katika farasi. Fasabaktuhu, nikamshinda katika farasi. Akakasirika yeye mtoto wa gavana, fajaala yadhribuni bisawt, akachukua fimbo akanichapa kwa hasira. Qala ana ibn al-akramin, akimwambia mimi hunijui nani na babangu ni nani. Sasa wewe ulitaka mushindane ama ulitaka kuachie ushinde, sivyo? Akamwambia umefanya hivi, akamwambia okay sawa, na amefanya hivyo, akamwambia sawa. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akatuma barua akamwamrisha Amr ibn As, njoo Madina upesi haraka na uje na mwanao. Alipokuja Amr ibn As Madina, hajui ameitiwa nini, hajui yeye na mtoto kwa nini tena ameambia aje na mwanawe. Akauliza aina al-Masri, yuko wapi yule Masr? Akaitwa, akaambia mtoto wako wewe umemfanyia hivi? Akaambia naam, ndiye huyu mwanawe. Akauliza ni kweli? Akaambia kweli, imejiri na nilimfanyia mtoto wake yakiri Amr ibn As. Akaambia ile fimbo ni mfano wake naye, ambia hachukua, mchape umalize. Yule akamchapa akamchapa na kumaliza kisasi. Vile alivyompiga akampiga na yeye. Katika hali kama hiyo, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, akawaambia idrib ibn al-akramin. Umar amwambia huu sijafanya mtoto aliye waheshimiwa fulani, mpige mbele yangu, mpige tuone nani ndo ana heshima leo. Akawa ni mwenye kuchapwa. Katika hali kama hiyo, Umar radhiyallahu anhum akaambia na babake pia ni mpige, na babake pia mchape. Yule akasema ya amiri almu'minin, innama ibnuhu alladhi darabani waqad istaqadtu minhu, ni mtoto wake alinipiga, Amr hajanifanyia makosa yoyote. Amiri almu'minin akamwambia la Amr, hata ungetaka kumpiga babake pia ningekuruhusu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanawe hakukupiga ila kwa sababu ameona kwamba babake ndo kiongozi. Lau babake hangekuwa ndo kiongozi, hangesubutu kukupiga huyo kijana. Kisha Umar radhiallahu anhu akamsomea Amr ibn As na kumkemea, na yule Masri akatoka pale. Alikuwa si Mwislamu, alikuwa ni Mkristo, alikuwa ni Qibti, Coptic, akarudi zake Masri. Haya ndo mambo ambayo yalikuwa kijiri katika matukio yanayohusiana na Masri. Naomba sasa nirudi katika Madina. Katika matukio muhimu yaliyojiri katika mji wa Madina chini ya uongozi wake, baadhi ya ulama hutaja ya kwamba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Alikuwa na tabia ya kuzunguka usiku katika mji wa Madina, na saa zingine huona shida za watu na saa zingine huona aibu za watu. Baadhi ya ulama hutaja kisa kilichotokezea katika mji wa Madina. Akipita katika hali ya kuzunguka, aona mtu ambaye yaishi Madina yanywa pombe na ana binti pale yomwimbia. Akachungulia, alipochungulia akaingia na nguvu, akamwambia wewe wafanya hivi? Akamwambia Amirul Mu'minin, si Allah amesema usifanye ujasusi na usitafute aibu za watu? Mimi nafanya nje, nafanya ndani, umenikosea kuingia huko ndani. Umar akasema kweli nimekukosea, ilikuwa sifai kuingia ndani. Akaenda zake. Umar radhiyallahu anhu baada ya muda akamwona yule mtu msikitini, yule akaja mpaka karibu yake. Umar radhiyallahu anhu akamwambia, wallahi sijatoa aibu yako na kumwambia mtu. Na yule akamwambia, wallahi nimewachana na ulevi kuanzia siku hiyo. Sivyo? Tayib. Katika visa vingine mashhur yaliyojiri katika Madina chini ya uongozi wake, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akifanya amali za siri. Talha ibn Ubaidillah amona Amir al-Mu'minin siku moja toka nje ya Madina, akimfuata aona Umar radhiyallahu anhu ameingia katika nyumba, akakawia muda, akatoka akaenda zake. Talha asema namjua Umar, ar-Rasul amemsifu ni al-Faruq, mwenye kutofautanisha baina haki na batil, lazima yafanya khairi, wacha nikaangalia yafanya khairi gani. Akifika pale ghafla muona kwamba kuna mwanamke, akashtuka, lakini asema wacha nimuulize huyu mwanamke. Akamuuliza, mwanamke wewe, emu nieleze, huyu aliyekuja na asema simjui, simtambui, mi kipofu, aona hali yangu. Huyu waje usiku nyumbani kwangu, yanioshea nyumba na kunikandia chakula na kunitengenezea kila kitu, akishapanga huenda zake, na simjui nani. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Hapo tutapata faida gani? Kama waumini lazima uwe na amali za siri, hakuna anayeona isipokuwa Allah. Na hizi amali za siri inakuwa sababu ya mtu kulindwa kutokana na mwisho mbaya, suul khatima. Amali za siri ambaye hakuna mtu anayeona ni sababu ya mtu kulindwa kutokana na maafa katika dini yake na dunia yake. Na mwakumbuka jana tukitaja aliposhauriwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wamwonaje Umar radhiyallahu anhu, akasemaje? Wema tunayoona kwa macho yetu, yale yaliyofichika ndo kubwa zaidi, sivyo? Na Mslamu lazima afanye bidii kama vile anavyodhihirisha uzuri mbele ya watu, akiwa peke yake pia adhihirishe uzuri. Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, watu hawakuoni. Ukiwa peke yako wewe na hakuna anayekuona isipokuwa Allah, je, kuna amali za kheri wafanya? Ama ukiwa peke yako hakuna anayekuona isipokuwa Allah ndo wafanya amali za shari? Umar radhiallahu anhu akiwa peke yake alikuwa akifanya amali za khairi nyingi. Ndipo Uthman akasema radhiallahu anhu kumsifu Umar, yale tunayoona anapokuwa peke yake, yale tunaona mbele yetu, yale anayofanya akiwa peke yake ndo mazuri na ni makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie yetu ya siri yawe mazuri kuliko ya dhahiri. Semeni amin. Inshallah, najusia mimi na nawahusieni nyinyi, kuweni na amali za siri, hakuna anayeona isipokuwa Allah. Kuweni na amali za siri. Waweza kuamka usiku ukajifanya waenda chooni, Ukaingia kando ukaswali raka mbili, baadaye ukaingia kitandani, hata mke wako hajui, sivyo? Unless labda umeoa karibuni, ukiwa karibuni mke akushikilia hivi hataki kukuacha, sivyo? Nasema tu mfano, siku ukiwa nyumbani peke yako, hakuna mtu, hakuna mtoto, soma Quran. No one is seeing you. Sijui kama tuelewana. Kuna paybill wa sadaka, waona paybill, hakuna mtu atajua jina lako, kwa sababu si kama unamtumia mtu mmoja, sio? Waambia paybill hii, account ni hii, ni ya msikiti yajengwa, watuma chwa, hakuna mtu yajua. Ukiwa peke yako hakuna mtu yajua, na yule aliyetuma hajua nani ametuma. Amali za siri tufanye bidii tuwe nazo, kwa sababu itatulinda kutokana na maafa mazito, hasatan maafa ya dini. Musiba ni aina mbili. Kuna msiba na maafa inayokupata katika dunia yako, na kuna musiba na maafa inayokupata katika dini yako. Baina hizi mbili, hatari zaidi ni musiba ikupate katika dini yako, upate fitna uache kuswali, upate fitna ukitoa sadaka hufanyi kwa ajili ya Allah, wajionyesha, fitna katika dini yako, waliyadhu billah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kwamba akiwa duniani lazima ataonjwa, lakini alikuwa akimwomba Allah, ya Rabbi, musiba usilete katika dini, katika dunia fanya, wala taj'al musibatana fi dinina. Tayib, naomba nitaje tukio la pili kuhusiana na Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika mji wa Madina. Nimetaja Masr, nimetaja Sham, Iraq wakati wa Urusi, lakini naomba nigusie kisa hii mashhur iliyotokezea katika mji wa Madina. Umar radhiallahu anhu, kama ilivyokuja katika tarikhi Tabari, asema Zaid ibn Aslam ya kwamba babake Aslam alimwambia Umar radhiallahu anhu alikuwa na tabia ya kupiga doria usiku, kuzunguka kuangalia labda nani ana shida. Asema katika hali ya kuzunguka na usiku wa baridi, asema intalaqa bina fakharajna nuharwil hatta danuna minhum, asema tulienda mahali tukaona kuna moto imewashwa, moto mkubwa, na ni kama ambayo watu wametoka safari. Na katika moto huo watu walikuwa wamekuja, mtu amekuja na watoto wake, na mwaka huo unajulikana kama Amur Ramada. Amur Ramada ni msiba mkubwa uliotokezea katika khilafa ya Umar radhiallahu anhu, na pia kuna msiba mwingine nitakuja niwatajie, na hiyo Amur Ramada nitawatajia kabla sijatajia kifo chake. Asema walikuja familia na yule alikuwa na mtoto na watoto walikuwa wakilia kwa njaa. Akauliza, kwa hao watoto walia kwa nini? Akasema hao wanalia kwa sababu wana njaa, na mimi nimekuja usiku kuchelewa, sijapata mchana kuingia kwenda kuchukua bait kumwona Amir al-Mu'minin na kuitisha chakula, tumeingia usiku. Subhanallah, watoto walia kwa sababu wana njaa. Akaambia naam. Zaid ibn Aslam asema babangu Aslam na pamoja Amir al-Mu'minin na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wakaambatana mpaka wakaenda katika Baitul Mal, wakaenda wakachukua chakula na unga. Umar radhiallahu anhu akaamua kubeba chakula kwa mgongo wake, na hapo na umri zaidi ya miaka 60. Akamwambia Aslam, wacha mimi nibebe. Umar akamwambia, na mzigo wangu siku ya Kiyama utanibebea? Mizigo yangu siku ya Kiyama utanibebea? Aslam akaona Umar amekasirika, akaamua afike mpaka pale alipofika, akampikia chakula na kumwandalia na kumfanyia kila kitu. Kisha akaambiwa asubuhi, nenda kamwone Amiri al-Mu'minin. Yule mtu akamwapa watoto wakala mpaka wakaanza kufurahi na kucheka. Akamwambia yule aliyemsaidia, wallahi ilikuwa yafaa wewe ndio Amiri al-Mu'minin, ilikuwa yafaa wewe ndio kiongozi wa waumini. Hajui kwamba yeye ndo nani? Umar al-Khattab. Katika matukio ya msingi ambayo ni muhimu nitaje ni kwamba katika mji wa Madina Umar radhiallahu anhu alijulikana kwa uadilifu na usawa, kiasi cha kuwa mmoja katika viongozi, kwa sababu tulisema dola ya Roma iliangushwa na dola ya Fursi iliangushwa katika khilafa yake. Hasa wengine wamekuja katika watu wa Fursi wauliza Amirul Mu'minin yuko wapi? Wakamwona amelala chini ya mti, hana askari, hana mtu yoyote. Akasema maneno ambayo twakumbuka mpaka kesho. Alipomwona akasema, hakamta adalta aminta fanimta. Ambe huyu alala bila kuogopa, bila kuchungwa. Akasema huyu amehukumu, na katika kuhukumu kwake alifanya uadilifu, na alipofanya uadilifu na usawa akapata amani, ndipo akaweza kulala vizuri chini ya mti, hakuna mtu anaweza kumsumbua. Akamwambia, hakamta adalta aminta fanimta, umehukumu na katika uongozi wako ukafanya uadilifu na juu yake ukapata amani, ndipo ukaweza kulala kokote unapotaka, walala usingizi usiokuwa na uzito, na juu yake usingizi wako waweza kulala mahali wazi, mtu yote aweza kukupata na hakuna mtu aweza kukupata akakudhuru. Ya laha min ni'ma, ya laha min ni'ma. Kwa nini baadhi ya viongozi katika nchi za Scandinavia, Scandinavia mwajua sio? Utaona prime minister yuendesha baiskeli yuenda kazini, na ni prime minister one of these Scandinavian, Sweden, Denmark, yupanda train waziri, kwa sababu kuna uadilifu baina yao. Lakini angedhulumu biri, hata mara moja hangefanya subutu, hawangeweza kufanya hivyo. Na ukiona kiongozi yote ambaye yuachungwa sana, labda ana uzito katika, ni kwa sababu wengi wanaogopa. Na kwa nini wanaogopa? Kwa sababu hawajafanya uadilifu, wengi wao, si wote, wengi wao. Na haya ni maneno kwa mtu yeyote ambaye wataka uongozi, wataka kulala vizuri, wataka kulala kokote, wataka uingie mahali usisumbuliwe, fanya usawa na uadilifu. Taib, katika mambo ambayo muhimu niyataje, naona wakati wa uruhusu, kabla sijazungumzia namna alivyokufa Umar al-Khattab radhiallahu anhu, ni kwamba kulikuwa na mwaka mmoja ulikuwa ukijulikana kama Amur Ramada. Kwa nini imeitwa hivyo Amur Ramada? Mwaka huo kulikuwa na ukosefu wa mvua, kulikuwa na ukosefu wa mvua, kukawa na ukame mpaka mchanga ikabadilika ikakuwa rangi ya majivu. Majivu, sio? Wajua ardhi ikipata maji mchanga huwa haibebwi na upepo, sio? Ndio maana ukienda sehemu kama ni badia ama ni jangwa ama ni desert, utaona mtu yamwagilia mwagilia maji around them ili ile mchanga isibebwe na nini? Na upepo. Na ndio maana mtu anapokufa tukimzika na tukamfinikia mchanga tumwagia maji, si eti kwamba ni sunna, la, si sunna. Kuna baadhi wengine wana itikadi mbaya, wasema hii maji mwanzo mwageni pale upande wa kichwa, itaenda mpaka kwa masikio ingie. Akiambiwa man rabbuka, asikie vizuri. Hii ni bid'a na stori za jaba hizi, hakuna dalili kwa hilo. Sababu ya watu kumwagia maji kwa mchanga si sunna, ni kwa sababu ile mchanga ipate uzito ili upepo isifanye nini, ibebe. Sasa imagine nchi mvua haijanyesha kwa muda, sasa ile hakuna maji yenye kutuliza mchanga na inabebwa na upepo kiasi cha kuwa rangi ikawa mchanga ikawa majivu, rangi ya majivu yani grey, ramad. Ramad is ashes in English, ni majivu kwa lugha ya Kiswahili. Sasa hata rangi ya mchanga ikakuwa ramada. Sasa Kukawa na njaa nyingi sana. Mwaka huo ulikuwa mwaka wa 8 wa 18 wa Hijra. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba nusra ikapatikana kutoka Waislamu wanaoishi katika sehemu tofauti tofauti. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhum akatuma unga na chakula kutoka Basra, Iraq. Abu Ubaida kutoka Sham akachukua chakula na zikapangwa zikabebeshwa watu ngamia ngapi? 4,000. Ngamia 4,000 wakabebeshwa chakula wakapelekwa Madina, wakapewa Waislamu waliokuwa wakiishi Madina na kwingine kote na vitongoji vilivyokuwa karibu. Nusra ilitoka kutoka Waislamu waliokuwa nje ya Madina. Na zamani nusra ilikuwa ikitoka wapi? Kutoka Madina. Allah asema watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Na hivi ndio ilivyo siku, aliyekuwa juu ya wa chini na aliyekuwa chini huwa juu. Siku Allah akikupa fursa uko juu, usisahau kuangalia waliokuwa chini. Tayib, Allah akaleta nusra kupitia Al-Abbas. Abbas ibn Abdul Muttalib ni ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, the only surviving uncle aliyekufa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib naye alikuwa yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam amemshinda kiumri kwa miaka miwili. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hayuko, na zamani ikikosekana mvua walikuwa wakifanyaje? Walikuwa wakienda, ya Rasulullah, tuombee. Na tunajua mara kadhaa Rasul akiwa juu ya mimbar, watu ambia Rasulullah, njaa, hakuna mvua, omba. Rasul akiomba hajashukisha mikono, mvua yaja wiki nzima. Hiyo hiyo Ijumaa inayokuja mngambia Rasulullah, maji nyingi, watu hawapiti njia, muombe Allah asimamishe. Ndio ikakuja dua maarufu, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. Umar akafikiria, asema tufanyeje jamani? Wakaenda kuswali kuomba mvua, salatul istisqa. Akanyanyua mkono akasema, ya Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai, tunapokuwa na shida tulikuwa tukimwambia mtume wako atuombee. Leo Mtume Muhammad hayuko na sisi, lakini tuko na ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Akaambia, qum qum ya Abbas fad'u, ewe Abbas enuka tuombe, wewe ndo uncle yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abbas akaomba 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 mpaka mvua ikaja, mpaka mvua ikaja. Tupata faida ngapi hapa? Nyingi, lakini tutataja mbili kwa haraka. Faida ya kwanza, kuna baadhi ya watu bado wako na tabia, wanapokuwa ni wenye kusema jambo wanasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu wa rasuluhu a'lam, wasema kama mtume yuko hai, sio? Lakini ameenda mbali, hayuko baina sisi. Leo amekuja mtu akwambia, iko wapi ile bagi niliacha hapa imechukuliwa? Utasema Allahu a'lam, sijui. Lakini huwezi kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, kwa sababu rasul hajui ile bagi nani amechukua, sio? Kwa hivyo ni makosa mtu kusema Allahu wa rasuluhu a'lam katika mambo yetu ya kisasa, kwa sababu rasul hayuko na sisi. Na faida nyingine tupata ni kwamba tukitaka jambo hatuendi kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine huwa na itikadi kama vile tulivyokuwa tukimwambia Mtume atuombee alipokuwa hai, basi ikiwa amekufa pia tuweza kumwambia. Ndio maana utaona baadhi ya watu wakienda katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaambia Rasulullah, niombee, nataka hivi, nataka vile, na hiyo si sawa. Kama ingekuwa sawa, nani angefanya? Sisi tumpenda Mtume kuliko masahaba. Umar angeenda, na alikuwa na shida nyingi, mvua imekosekana, yeye ndo angekuwa kwanza, angeenda kwa Rasulullah, kaburi pale pale Madina, asema ya Rasul, ya Allah, mtume wako alipokuwa hai tulikuwa tukumwendea, lakini leo mtume hayuko na sisi, lakini bado tuko na ammi yake Mtume Ya Abbas qum. Al-Abbas akainuka akaomba dua. Faida nyingine tuona ni kuwaheshimu familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda, kuwaheshimu, kuwatukuza, kuwaangalia na kuwakirimu. Na niliwatajia katika familia ya Mtume wako na haki ngapi? 5, sio ama 6? Mwakumbuka sio katika darsa tulipoanza haki za familia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu leo niambie, mtu akinitajia 3 nitampa zawadi. Hii ilmu lazima tuifanyie amal. Yaani ukiona familia Mtume hujui umfanyie nini, ikiwa ni Mslamu na ni mu'min na ni mtu wa istiqama, sio? Naam. Nataka 3 japokuwa ni 6. Kuwaheshimu, kuwapenda. Sasa mnagawanya zawadi. Hiyo mlikuwa mkiita, sisi Mombasa tuita gomba, nyinyi mnaita nyake, sio? Ile mtu kufanya ghish mtihani. Kuwakirimu, kuwapenda, kuwaheshimu, kuwatukuza na kuwapenda. Ukataja gani? Kuwaheshimu. Ulikuwa umetaja ya 3. Kuwakirimu, kuwaheshimu, kuwapenda. Hii these are 2 points. Kwa hivyo umetaja ile kuwaombea, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mmesahau hizo. Nyingine hiyo si katika haki ambayo kuna vitu lazima tuwafanyie. Naam. Ahsant. Al-khumus, kuwapatia khumus. Mmesahau. Tukienda jihad, tukipata mali, out of hiyo mali 20%, alafu tutapatia 5% ya mali ya jihad, al-khumus kwa ali baiti Rasulillah. Tulitaja. Ahsant, jazakumullah khair. Sasa hiyo zawadi sijui itakuwaje. Nitagawanya baina wewe na wewe. Sawa. Ahsant. Tayib. Kwa hivyo kuwapenda na kuwatukuza. Na masahaba walikuwa ni watu wa kwanza kufahamu cheo cha familia ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika matukio muhimu ambayo lazima tutaje ni kwamba kulikuwa na tauni Amwas. Tauni Amwas ni maradhi ambayo yalienea, ni kama vile maradhi ya corona, ni kama vile Ebola. Mwajua Ebola sio? Ebola ikipatikana mahali au maradhi mfano wake, sasa hiyo maradhi ikaenea ikaua watu wengi na masahaba. Umar radhiallahu anhu aliposikia hivyo akafunga safari yataka kwenda. Abdurrahman ibn Auf akamkataza, akamwambia nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha sami'tum bihadha alwaba'i bibilad au bibaladin fala taqdimu alayhi wa idha waqa'a wa antum fihi fala takhruju firaran minhu. Ar-Rasul akatoa mwongozo asema, Abdurrahman ibn Auf asema nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, mkisikia kuna ugonjwa huo ya kuenea na kuambukizana iko katika mji fulani, musiingie, na ikiwa imewapata nyinyi musitoke. Kwa nini? Kwa sababu isienee zaidi, isienee zaidi, watu wengi wakafa. So Abdurrahman ibn Auf alipomwambia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya Umar, akaona maadamu ni majukumu, mimi ni kiongozi na Rasul amesema, basi aliyekuwa ndani abakie na aliyekuwa nje asiingie. Lakini Umar radhiallahu anhu akataka kumwokoa kiongozi wa jeshi Abu Ubaida ibn al-Jarrah, akamtumia ujumbe akamwambia, nakuhitaji Madina, naomba uje. Abu Ubaida akasema, huyu ataka kuniokoa mimi, lakini nitakufia hapa hapa. Sawa. Kwa hivyo hii ni tukio muhimu iliyotokezea. Umar radhiallahu anhu alikufa namna gani? Umar radhiallahu anhu aliuawa, alidungwa kisu. Alimdunga kisu ni Abu Lu'lu al-Majusi. Kwa nini Abu Lu'lu al-Majusi alimdunga kisu? Abu Lu'lu al-Majusi Alikuwa ni katika watu ambao walikuwa jua kutengeneza vyuma, blacksmith, na yeye ni kutoka Furs. Sasa walipompata kule, akatumwa Madina kwa sababu ya kazi na kuendeleza, na pia alikuwa akipata kitu kidogo, japokuwa alikuwa ni mtumwa. Akaja akamshtakia, akaambia huyu mtu wako anifanyisha kazi na hanilipi vizuri. Akamwambia walipo ngapi? Kadha. Akamwambia walipo vizuri. Kisha baadaye Umar radhiallahu anhu akamwendea akamwambia, huyu alalamika, mwangalie vizuri na usimdhulumu. Lakini Abu Lulu al-Majusi aliposikia hivyo akaambia, wewe mshahara walipo ngapi? Pesa wapata kiwango fulani? Akaambia wewe uko sawa. Lakini hakujua Abu Lulu kwamba Umar alienda kwa nyuma akamrekebisha yule anayemsimamia. Lakini Abu Lulu akaambia, nitakufanyia jambo na itapatikana habari itaenea kila mahali. Umar radhiallahu anhu akasema, haddadani ibn al-Kalb, huyu mtoto huyu akiumbwa huyu amefanya nini? Ameni threaten. Akaenda akatengeneza kisu. Yeye alikuwa blacksmith zamani, wenye kufanya kazi ya jua kali na kupiga piga chuma walikuwa wakiitwa blacksmith kwa lugha ya Kiingereza. Akawa ni mwenye kutengeneza kisu iko na ncha mbili, akaiweka ndani ya sumu kwa muda fulani mpaka ikanywa ile sumu. Umar radhiallahu anhu ikiwa yaswalisha watu salati al-fajr, akaja huyu mtu akajifanya ni katika watu wamekuja safu ya kwanza. Watu walipoingia ndani ya safi na ni giza, hakuna taa kama hivi za siku hizi, akaenda akamdunga, akamchoma nalo na kumdunga kisu Umar radhiallahu anhu katika tumbo. Sasa tulisema ilikuwa na ncha mbili hivi, ni kisu alafu that has two edge. Akaingiza akaingiza hivi, kisha akaingiza akaingiza hivi, akawa sasa kisu iko ndani ya tumbo, akashika matumbo yake akaivuta na kutoa nje. Umar radhiallahu anhu wa ardhah akawa yatokwa na damu ndani ya swala. Watu walipoona fujo na nini, akataka kutoka huwa Abu Lulu al-Majusi akidunga watu, akidunga watu. Kufanya nini? Ili afunguliwe njia. Na watu waswali wako kwa safu hawajui kuna nini. Hali kama hiyo, wakawa waliodungwa ni watu 13, na siku hiyo wakakufa watu 6 pamoja na Umar. Huyo mtu mwisho wake ikawaja, Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu alikuwa na nguo, kuna nguo saa zingine mtu hufunika juu hivyo, sio? Akaichukua akamfinika nayo. Alipomfinika nayo ikawa sasa haoni, yule akachukua akajidunga na kujiua. Hivi ndo alivyofanya Abu Lu'lu al-Majusi. Umar radhiallahu anhu akaenda katibiwa, akaja daktari, akaja tabibu, akampatia dawa, akampatia maziwa. Sasa alipokunywa ile maziwa Umar radhiallahu anhu, maziwa ikatoka kwa tumbo vile vile mwaika. Yule tabibu akamwambia Umar, sioni ukitoboa, sioni ukitoka salama hapa. Akamwambia, anza kupanga wasia wako. Umar radhiallahu anhu akamwambia, lau ungeniambia kivingine ningekuita muongo, ungeniambia kwamba nitapona ama nini, ningejua wanidanganya. Tayib, Umar radhiallahu anhu sasa kwa akili yake ana mambo mawili muhimu. Asema jambo la kwanza, nani atakuwa kiongozi baada yangu mimi? Jambo la pili, je, nitazikwa wapi? Ama tukianza na la pili, akamwita mtoto wake Abdullah ibn Umar, akamwambia nenda kwa Aisha, mwambie Umar aomba, wala usiseme amiri almu'minin, kwa sababu asije akaona ni amri. Mwambie Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ataka kuzikwa pamoja na marafiki wake wawili, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na as-sahabi Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Nataka niwe pamoja na wao. Tayib, na umwambie Kwamba Umar ndo yaomba, ana ombi hilo. Akaenda Abdullah ibn Umar akabisha. Aisha akamwambia, niambie vipi hali ya Amiri al-Mu'minin? Akaambia, amenituma kwako Umar ibn Khattab, aomba hii nafasi moja iliyobakia apewe, aomba. Aisha akasema, hii nafasi ilikuwa nimejiwekea mimi mwenyewe, ni mume wangu, mtume wangu na ni babangu Abubakar. Hii nafasi nilikuwa nimejiwekea mimi mwenyewe, lakini leo nitamwachia Umar, nitamwachia Umar achukue nafasi hiyo. Akarudi Abdullah ibn Umar. Sasa Umar al-Khattab ikiwa amelala, amona Abdullah ibn Umar, anaambia nikalisheni, nikalisheni, ana hamu yataka kujua. Alipofika pale Abdullah ibn Umar akamwambia, abshir, nakubashiria. Amekubali. Akamwambia, basi naomba isije kawa yaona haya au yanionea mimi haya, lakini nawaomba mara ya pili, mkishabeba janaza yangu, mkishaniswalia, munifikishe kwake tena, muombe ruhusa mara ya pili, labda sasa niko hai yaona haya. Na naam, Abdullah ibn Umar akafanya hivyo hivyo wasia babake, akaambia Amir al-Mu'minin Umar, akasema afwan, Umar ibn Khattab yaomba ruhusa azikwe hapa mara ya pili, na ili hali umebeba jeneza umemswalia. Ambia ruhusa niliyotoa mara ya kwanza bado niko pale pale, nampa ruhusa, mwingizeni. Umar radhiallahu anhu akazikwa. Ar-Rasul amezikwa hivi, Abu Bakar ameweka kichwa chake katika miguu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Umar radhiallahu anhu ameweka kichwa chake, imewekwa kichwa chake katika miguu ya Abu Bakar as-Siddiq, ikawa ni kama ngazi. Hili ndo lilikuwa likimkula kichwa na alifanikiwa. Jambo la pili ambalo lilikuwa lamkula kichwa, nani ataongoza Waislamu? Asema kama vile Abu Bakar alivyofanya uamuzi akakata kauli, na mimi leo watu wawili, mmoja wao angekuwa hai ningekata kauli wawe makhalifa. Ni nani hawa watu wawili ambao waliokufa, ambao wamemtangulia, ambao Umar bin Khattab asema hao wangekuwa hao, mmoja wao ningemfanya we khalifa, lakini wote wawili wameaga. Mkina nani? Wa kwanza Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wa pili Salim Maula Abi Hudhaifa. Watu wengi mshawahi kumsikia Abu Ubaida ibn al-Jarrah, sio? Je, mshawahi kumsikia Salim Maula Abi Hudhaifa ni nani? Hebu kafanyeni research. Ni nani huyo ambaye Umar asema lau huyo angekuwa hai ningeamua kwamba ningekata shauri na kusema kwamba huu ndo khalifa? Salim Maula Abi Hudhaifa. Lakini wawili hawa hawako hai. Kwa hivyo asema nitachagua watu sita wachaguliwe kutoka hawa ashara al-mubashirin waliobakia baada ya Umar radhiallahu anhu kufa, walikuwa ni wanane. Afwan, baada ya Abu Bakar na Umar kulikuwa na wanane. Aliyekufa wa kwanza katika ashara al-mubashirin Abu Bakar as-Siddiq, kisha Abu Ubaida al-Jarrah, kisha akafa Umar bin Khattab. Sasa wawili wamekufa, wanane wamebakia. Ni kina nani hawa wanane waliobakia? Ni Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib na Talha na Zubair na Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Abi Waqas na Sa'id bin Zaid na Umar bin Khattab. Wawili walikuwa washakufa. Abu Bakar amekufa na pia Abu Ubaida amekufa. Sasa Umar radhiallahu anhu akachagua wa sita, kumaanisha kuna mmoja hakumchagua achaguliwe miongoni mwa hawa. Huu wa sita ni nani? Ni Saad bin Zaid. Kwa nini hakumchagua? Na japokuwa ni katika ashara mubashirin, hakumweka katika list, orodha ya watu sita, angemweka ni wa saba. Alipoulizwa kwa nini umewachagua hawa wa sita, akasema ni ashara mubashirin. Kwa nini Saad ibn Zaid hukumchagua? Akasema because he's my cousin, sitaki watu waone nimependelea, kwa hivyo nimemexclude, japokuwa ni katika ashara mubashirin.
Kwa hivyo wakabakia wangapi? Wa sita. Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, na Zubair ibn Awwam na Saad ibn Abi Waqas. Hao wa sita. Akaambiwa hao wa sita, Said asiingie, ni jamaa yangu, ni familia yangu, ni kazini yangu. Kwa hivyo hawa wa sita wachague mmoja. Ikiwa watakuwa ni wenye kukata kauli na ikiwa watakuwa ni wameshindwa kuamua, voti imekuwa 3 na 3, basi mtu mmoja aongezwe, mtoto wangu Abdullah ibn Umar aamue ni nani atakayekuwa, lakini yeye msimweke katika wale ambao watakaokuwa khalifa. Akaulizwa, kwa nini humchagui mtoto wako Abdullah ibn Umar? Akaambia, nyinyi wandazimu, mimi baba yake nimebeba majukumu yaliyotosha na maswali nyingi, maswali ambayo unayonisubiri mbele ya Allah. Hamutorei huruma sisi watu familia bin Khattab. Babake ataulizwa maswali mingi, na mtoto wangu pia aulizwa siku ya Kiyama. Wallahi hachaguliwi wala hawekwi katika shortlist. Kitu ambacho namruhusu na naruhusu awe ni mwenye kufanya ni kwamba votes, kura ikiwa 3 kwa 3, basi yeye awe ndio mwenye kuamua kama ku neutralize nani ambaye atakayechukua. Lakini msimbebeshe babake na msimbebeshe babake na pia mtoto wangu pia mkambebesha. Basi masahaba ridwanullahi alaihim wakaanza kuulizana. Abdurrahman akasema mistaki. Abdurrahman akasema mistaki wa khalifa. Saad ibn Abi Waqqas akasema mistaki. Zubair ibn Awwam akasema mistaki. Talha ibn Ubaidillah akasema mimi sitaki. Uthman akasema sawa kama mtanipa. Ali akasema sawa kama mtanipa. Sasa ikawa sasa wote wamejitoa, wamebakia wangapi? Wawili. Abdurrahman ibn Auf akaanza kuwashauri masahaba, akaanza kuwashauri watu ambao wanaokuwa katika watu wa Madina, akawashauri wenyeji wa Madina, bali hata watoto wadogo akawashauri, kina mama akawashauri, mumonaje Ali, mumonaje Uthman. Baadaye Abdurrahman ibn Auf akasema, nishakata kauli, nani ndo khalifa baada ya Umar bin Khattab? Ni Uthman ibn Affan. Ali akasema kama mmeamua sawa, I'll step down, Uthman atuongoze. Na hivi ndio ilivyokuwa Uthman mpaka akafanya nini? Akawa kiongozi, akawa khalifa. Akafa Umar radhiallahu anhu alipodungwa hiyo kisu baada ya siku 3. Na kufa kwa Umar ikawa ni musiba mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mwanzo alimtabiria kwamba atakufa, na alimtabiria kwamba atakufa kama mshahidi. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya Jabali Uhud, ikaanza kutetemeka kwa furaha, na alikuwa yeye pamoja na Abu Bakar as-Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman ibn Affan. Ar-Rasul alikuwa na bakora akapiga, uthbut ya Uhud, uthbut ya Uhud, kaa tulia, juu yako amepanda mtume, juu yako na as-Siddiq na shahidaini, na mashahidi wawili ashuhada. Hapo Umar ajua Siddiq ni huyu, kwa hivyo mimi nitakufa kama shahidi. Sasa akawa yuko na special dua, madamu ashakufa kama ajua kwamba yeye atakuwa shahidi, atauawa katika mikono ya madhalimu. Umar bin Khattab akaanza kuwa na ombi special akisema, ya Rab, nijalie niwe shahid tena nipate shahada hii ndani ya Madina. Watu wakamwambia, Madina Uislamu umeenea kila mahali, maadui watafika lini Madina? Waliotoka si mpaka wapike Baitul Maqdis ama watoke Masr ndo wafike huku, watafikaje huku na tayari kuna watu wa kuwazuia wasifike Madina? Ambia Mwenyezi Mungu akitaka jambo atakupa, we muombe tu. Na naam, akapata shahada ndani ya mji wa Madina. Allah tujalie na sisi tufie Madina inshallah. Tuombe Allah tujalie tufie Madina.
Katika mambo ambayo yamenihuzunisha, kuna familia moja, mzee mmoja amekufa, amekufia Madina. Familia yake wakakataa, akasema sizikwe. Wakabeba maiti mpaka Sweden akazikwa. Ya lal musiba, ya lal musiba, ya lal musiba. Hii hutokana na nini? Aljahl. Watoto hawajui muhimu ya Madina, hawajui baraka za Madina. Imagine ukizikwa katika Baqi', mahali wamezikwa sahaba 10,000, na katika maziara ambayo tutakana tufanye tukienda Madina ni kuzuru Baqi', na mahujaji wakitoka Maka wakija Madina wapitia msikiti wa Mtume na waenda Baqi'. Sasa every haja akija akikuombea na umezikwa pale, dua hiyo wapata hupati mpaka kiyama kisimame. Wamemkosesha baba yao. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naam, naam, sababu ya pesa, kwa sababu ya insurance. Watoto walifanya hivyo kwa sababu ya insurance. Ya lal khasara. Alhasil, akapata ombi la kufia Madina. Nani angetamani kufa Madina hapa? Wallahi huyu ataka sana Sheikh, wewe mikono miwili. Wallahi mimi nafanya mikono pamoja na miguu. Mwenyezi Mungu atujalie. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Allah tujalie tufie Madina. Tayib. Katika hali ambayo yaliyojiri ni kwamba baada ya siku tatu akazikwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Na nimesema kifo chake linashtua sana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alibainisha sema, baina ya mimi, baina ya fitna na umma wangu kuna mlango. Baina fitna na umma wangu kuna mlango yazuia fitna hiyo, na itafika siku fitna itapita kwa mlango huo. Umar akauliza, mlango huu utafunguliwa ama utavunjwa? Ar-Rasul akasema itavunjwa mlango huo. Umar akasema subhanallah, lau ingekuwa yafunguliwa twaweza kufunga, lakini ikivunjwa kumaanisha hakuna kizuizi. Baadaye akaulizwa mlango huo sifa zake, mlango huo ilikuwa ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wardah. Baina fitna ya ummatu Muhammad kuingia na kutupata ni mlango huo, na mlango huo alikuwa ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na naam, aliuawa, na baada ya Umar kufa ndo msiba ikaanza, the beginning of problems. Allahu akbar. Wallahi hata nikizungumzia mwaka mzima juu ya Umar bin Khattab nitakuwa sijampatia haki yake. Lakini Umar radhiallahu anhu akatoa wasia kwa kiongozi anayekuja baada yake, mwongozo ulikuwa sawa, na Uthman radhiallahu anhu akawa ndo kiongozi. Na insha Allah darsa inayokuja tutamwangazia Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu.